Asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Pastor Nyundo. Ni mchungaji wa kanisa la Wapo Mission International hapa Mgendela. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda wote. Ni mchungaji wa wote wenye mwili wote. Yaani nikiwa namaanisha Mgendela, Njombe nzima. Ninawakaribisha kwenye ibada zinazoendelea mahali hapa. Tuna ibada Jumatano saa 10 kamili. Tuna ibada Ijumaa saa 10 kamili. Tuna ibada Jumapili saa 4 kamili. Lakini njoo tufanye maombi, uje upate neno la Mungu, uje upate matirio ya kimungu. Maana zipo siku Biblia inaelezea nyakati za mwisho. Watu watatafuta neema iliko, lakini itashindikana kuipata neema. Anasema nyakati hizo zitakuwa ni nyakati za hatari. Watu watatamani kutafuta wachungaji waliko, itakuwa imeshindikana. Hebu tafuta watumishi wa Mungu waliko saizi, maana Biblia inasema wakati na muda uliokubalika mbele za Mungu ni sasa. Ndugu yangu, ninakushauri kwamba ni wakati uliokubaliwa mbele za Mungu, ni wakati wa wokovu, ni leo. Na hautakiwi kutumia hii fursa vibaya. Itumie fursa vizuri, na maana Biblia inavyoelezea nyakati za mwisho kwamba zitakuwa ni nyakati za hatari. Biblia inasema kwamba kila mtu atatamani angelisema kwamba ningejua ningeokoka, lakini utakuwa umechelewa. Utatamani useme kwamba ningejua ningeweza kuokoka mapema, lakini hiyo yote haitakusaidia. Wakati uliokubalika mbele za Mungu ni sasa. Lakini ninasema nakukaribisha sana. Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji, Mungu anakutaka wewe ili upate kumtumikia. Maana haijalishi dadangu unapitia hayo unayopitia. Lakini Paulo anazungumzia kitu kimoja kwamba yale ninayochukia ndio ninayoyafanya, yale ninayoyapenda siyafanye. Yawezekana unafanya hayo mambo ya kumuuzi Mungu na kumkafirisha Mungu, hupendi, lakini ni kutokana na ile roho inayoishi ndani yako. Uje ufanyiwe maombi, uje, hiyo roho haiwezi kutoka kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji, haiwezi kutoka kwa kufanya kitu chochote, au ndugu zako au mama yako au wajomba, ndugu na jamaa, hawawezi kukusaidia. Kuna watu wengine wameenda polisi, wamekamatwa, wameenda jela, wamefungiwa huko kwa miaka mingi, lakini wamerudi wakiwa na tabia ile ile. Yupo Mungu anayejua kubadilisha. Si mwanadamu, si mganga wa kienyeji. Maana Biblia inasema katika Hagai ile, Hagai 2 mstari wa 8, Biblia inasema fedha na dhahabu na vitu vyote vilivyojaza nchi ni mali ya Mungu. Hata wewe unaonisikia katika online, Pastor Nyundo, ni mali ya Mungu. Sasa kama ni mali ya Mungu, njoo ili Mungu akusaidie. Njoo Mungu akubadilishe. Njoo Mungu afanye survive for you. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutetee, Mungu wa mbinguni akuonekanie. Katika jina la Yesu. Amen.